Sasa naomba niendelee tu katika msingi ule ule ya kwamba hivi vyama vingi yalifanyika maamuzi ya kizalendo kabisa kwa taifa letu, ya kizalendo kabisa, kwa sababu yalikuwa ni mashinikizo, yalikuwa ni mashinikizo, na Mwalimu hakuwa na jinsi ili taifa livuke katika kipindi hicho kigumu cha kiuchumi cha vikwazo, ambazo ni njia wamekuwa wakizitumia sana katika kushinikiza maamuzi ya siasa za ndani ya mataifa. Sasa labda niseme tu, alafu kadiri nitakavyokuwa nikiendelea kuzungumza tutakuwa tukiendelea kupata uelewa ama kuzielezea. Sasa kuna hizi njia, mimi naweza nikatamka njia kama tano ambazo zimekuwa zikitumika sana katika kuingilia mifumo ya kisiasa mifumo ya siasa za ndani ya mataifa mengine. Njia ya kwanza ni njia ya wanaweza wakatumia njia za udhibiti wa kiuchumi ama tunaweza tukasema economic crippling. They cripple your economy, wanavunja vunja uchumi wako. Ndio maana wanaweza wakakupa misaada yenye masharti, wakijua hii misaada iende sio ya kwenda kujenga uchumi wako. Watakwambia hii hela tunakupa elekeza hivi, tunakupa hela ya COVID ununue chanjo. Yaani wao wanakuambia tunakupa hela ya COVID ununue chanjo. Ndio maana mimi siku zote nitaendelea kusema maamuzi aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa taifa hili kipindi cha corona, hela ya chanjo ikaenda ikajenga madarasa, hela ya chanjo ikaenda ikajenga ikaboresha hospitali, zahanati, hela ya chanjo ikaboresha mifumo yetu, na tulikuwa tuna sababu ya kusimama. Yaani hapo ndo tunapoona akili na ubunifu, how genius huyu mama yetu ni alivyo. Esi mnasema corona inaambukizwa kwa watu kuwa karibu, basi tunaongeza madarasa ili wanafunzi wetu elimu isikosekane, lakini wawe kupatikane nafasi madarasani, wasiwe wengi. Kwa hiyo tukaboresha shule zetu, tukaboresha vituo vyetu vya afya, tukapeleka zahanati nyingi zilijengwa kwa hela ya COVID. Tunasema hela ya COVID, madarasa ya COVID yakakatiwa jina hivyo. Sio kununua chanjo tu. Tungekuwa tumenunua chanjo, tungekuwa ile hela tumepokea, tumewarudishia wao ambao ndo wametengeneza chanjo, na si chanjo mpaka leo kesho tuko inatusaidia nini? Sipingi chanjo, siseme kwa msaada, lakini kuna mazingira Mheshimiwa Rais aliwaza nje ya boksi, aliwaza zaidi ya pale kama Watanzania tulivyoona. Na mpaka leo COVID hatusikii ikizungumzwa, lakini madarasa yetu tunayo, zahanati zetu zipo, zinaendelea kuhudumia watu. Huo ndo ubunifu tunaongelea, hayo ndo mabadiliko tunayoyataka, huko ndo kujenga upya tunakokutaka. Akajenga, akajua kabisa hii COVID, hizi chanjo zinatumika, sijui kama hutaki chanjo tunakufungia milango ya diplomasia. Akahakikisha diplomasia nchi inakaa katika mazingira mazuri, leteni hiyo chanjo yenu. Tukatumia wa kutumia. Lakini Watanzania ni mashahidi na dunia ni shahidi. Leo kuna aliyetoka hadharani na kusema hakuna tena COVID, lakini maisha yanaendelea. Hakuna aliyetoka hadharani, sio WHO hawajatoka na kusema COVID imeisha. Hakuna. Mwisho wa siku wakaanza, oh, Tutajifunza tu namna ya kuishi nayo na nini. Sasa tulihitaji kiongozi wa kuona hapo. Kumbe tutajifunza namna ya kuishi nao. Sisi tunaanza kujifunza sasa hivi, sipo. Tutajifunza sasa hivi na tutajua namna ya kuishi nao, lakini tutanufaika na hii fursa tunaiona mbele yetu. Mna hela za kutupa za COVID, tuna madarasa ya kujenga, tuna zahanati za kujenga, hospitali zetu zikaboreshwa. Wamama walikuwa wanalala wodini, wanabanana, nafasi hazipatikani za kutosha, yakaongezwa majengo, nafasi zikapatikana. Huu ndo ubunifu, huyo ndo kiongozi anayetuongoza na ndiye kiongozi tunayemtizama, sio hawa makanjanja wanaokuja huku wanataka uongozi, alafu hata kwa hiyo nafasi ndogo tu, kwa hiyo elimu ndogo tu walioipata, hatuoni au hatuelewi wamelisaidia ili taifa kwa namna gani. Wanafika mahali wanatoa kauli, wanasema kama hela zangu sintalipwa hela yangu binafsi. Hela binafsi ya kwako, mshahara wako wa mfukoni kwako, wa kwenda kula wewe na familia yako, kama hutalipwa na serikali, unasema unaenda kuzuia ndege za shirika la ndege za taifa ATCL, ndege zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sasa ulitaka wa Tanzania tukuchangie, na tena sisi tena wa Tanzania tulichanga, walikuchangia, unaenda kuzuia ndege zao tena. Umekosa shukrani kwa kiasi gani? Ni kukosa shukrani kwa kiasi gani tunaoshuhudia sasa hivi? Kukosa uzalendo kwa kiasi gani tunakokushuhudia sasa hivi? Kweli. Na ndo hao vijana tunawatizama, tunawafata, hatuoni ya kwamba wanaenda kuliharibu taifa hili. Hawana dhamira nzuri na sisi. Wameshaanza kujionyesha waziwazi. Yaliyojificha gizani yameanza kutoka waziwazi. Kweli, huo ni mfano tu. Wewe hela yako hujalipwa na serikali, kuna taratibu za kufata ili ulipwe. Moja ya taratibu uliona inaweza ikafana, unazungumza waziwazi, utaweza kuzuia. Utaenda kufungua mashauri kwa wewe, kwa Mungu atusaidie. Utaenda kufungua mashauri, ndege zetu zizuiliwe, ndege za Watanzania wote au ambao leo unakurudi kutaka kuomba kura zao. Hata kama ingeingiza shilingi moja ni ya Watanzania, hukuwa na haki ya kuizuia, ya kusema hata kama kufanikiwa, lakini hukuwa na haki ya kusema. Dhamira yako tunaiangalia, sio matendo. Matendo hutimia kwa kupata nafasi, ila dhamira ndio inaosukuma matendo. Dhamira yako sio nzuri kwa taifa hili. Sasa wana cripple your economy, wanavunja, wanakuwekea vikwazo. Tunaona mataifa huko wanawekea vikwazo mataifa mengine, hakuna kufanya biashara, hakuna nini. Wanataka wahakikishe uchumi wako unadhoofika ili uwe tegemezi. Lakini njia ya pili, wataingia kwa kutumia hivi vyombo vya habari. Ndugu zangu wa Tanzania, kile unacholishwa kila siku akilini ndicho kitakachokujenga. Ukilishwa chuki leo, ukalishwa chuki kesho, ukalishwa chuki kesho kutwa, baada ya mwaka, miaka, miaka, chuki itakuwa iko ndani yako, utake ustake, kwa sababu ni wimbo umekuwa ukiimbiwa. Wanasaikolojia wanaelewa vizuri hivi vitu, nao watoke watusaidie. Chuki inapandwa kwa Watanzania sasa hivi. Wakati tunapambana kutafuta uhuru wetu, tulikuwa tuna adui tunayemtizama, naye ni mkoloni. Leo hii wanatuimbia mapambano ya kulikomboa taifa hili. Adui ni nani? Watanzania wenzetu waliopata nafasi. Ukisema serikali ndio inatuonea sisi, hiyo serikali inaendeshwa na nani? Sio Watanzania? Sio waliopata nafasi wachache kwenye hizo serikali? Hata kama hawafanyi vizuri, lakini ni ndugu zetu wale.
Wana familia, wana koo, ni wanajamii katika jamii tulizoko. Swala la uzalendo halifundishwi siku moja, lile ni swala linatoka ndani ya moyo, mtu mwenyewe kuamua. Msidanganywe, msidanganye Watanzania kwamba nyie ndo mnaweza mkajenga nchi. Na mtaijenga kuanzia wapi? Right from the scratch. Baada ya kuiharibu, mmepata dhamana ya elimu. Watanzania wametoa chakula chote kilichoko ndani, msome, mkale, mkapambane, mkatafute chakula mwaletee. Nyie badala ya kwenda kuwaletea chakula, mnataka kuja kuchukua na yale masufuria waliobakisha, majembe waliobakisha kwenda kujilimia hata vimiogo, mnataka kuharibu hadi ile ardhi ambayo wako nayo. Amani tulionayo ambayo nyie mnaita ni utulivu, ndiyo mali yetu, ndiyo utajiri wetu, ndiyo uchumi wetu, ndiyo siasa yetu, ndiyo jamii yetu. Kama mmeichoka huo utulivu, basi tafuteni mahali pengine, msituletee hizo shida hapa. Bado tuna jamii ya kujenga. Tumekaa miaka 60 ya uhuru na hatujui hayo mambo mnayotaka kutuletea. Ukisema hakuna mabadiliko, serikali inapambana kuleta mabadiliko, wananchi wanapambana kutafuta mabadiliko, wanapambana kujijenga, kwa sababu mabadiliko sio ya huko tu, ni ya mtu kuanzia mwenyewe. Vijana watakuwa waanze kutafuta mabadiliko kuanzia wao wenyewe ndani ya familia, kutoka kuwa tegemezi ndani ya familia na kutafuta fursa, na sio nyie mtakayoleta, sio nyie mtakaoweka hizo fursa mifukoni mwao. Tunajua ukweli dhahiri shairi ya kwamba kila mtu lazima atoke kwa kadiri atakavyokuwa amejaliwa na kupambania fursa inayomzunguka na kupata mafanikio hayo anayotaka. Msihadae watu, msidanganye watu, mnatumika. Sasa mmetumika, mnataka kuja kutumia huku. Tunasema hapana. Na vijana tusimame kwa kauli moja, tuseme hapana. They have lived their life. We have our life to live.